Acha tuombe kwanza, tuombe kwanza. Waandishi wa habari pamoja na mimi Malaika wa Simba tuombe, maana hii sio hali ya kawaida, hii sio hali ya kawaida. Leo hii kikundi cha wauni wamejikusanya, wanaenda kuchukua mkopo benki. Leo hii mimi kwamba nashindwa kwa shida. Bima mara kweli kama Simba inashindwa kwa mateso, inaniuma sana, naumia kwa sababu kuna makosa kocha kayafanya.
Kwa hiyo wewe leo, kwa siku ya leo umeshinda, lakini kwa upangaji wa kikosi cha kocha wewe kwako haujaridhia.
Sio upangaji, upangaji ni mzuri, lakini hesabu zake zilikuwa sio mzuri. Maana haiwezekani wewe unamtoa Ngariba unaenda kumuingiza yule Munta. Munta sio mchezaji.
Ngariba ndo nani? Tuweke wazi.
Ngariba sana fahamika.
Nani?
Ngariba si Munta, Ngariba.
Nani?
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo sababu ya Elie Mpanzu kuingia Mutale kwako haikuwa sababu sahihi.
Na hiyo sio hesabu, na maana kwamba alivyoingia tu Munta anamtoa Mpanzu ambaye ndio Ngariba. Nikajua kabisa pale shughuli hakuna, kwa sababu Kibu Denis majeruhi. Sawa, mechi ya chezi. Afya anafanya sababu, mechi yetu ni ngumu, tuna hali mbaya, dakika zimeenda, tunataka ushindi kabisa. Kocha anamfanya hesabu, anamtoa Mpanzu, anamuingiza Munta. Munta ana mechi takriban 14, hajawahi kucheza mechi hata moja mzuri. Anamng'ang'ania nini? Ana maslahi gani na Munta? Ni bora angeingiza wachezaji wengine. Kama wachezaji hana, angemwacha Mpanzu. Kocha anatukosea, anatunyima amani, anatunyima amani. Malaika ya Simba, sura yangu ingekuwa ni wapi leo? Ningeweka sura yangu kesho watani zangu wanacheza, ndio ameshinda, mimi ningetua hii sura ingekuwa wapi? Sura ya mwandishi habari.
Kwa hiyo kocha anawakosea wana Simba.
Kocha anatukosea, atuambie yeye ana ubia gani na huyu Munta. Munta hakuna mechi hata moja ambaye alishawahi kutufurahisha au kuifanya game iwe mzuri. Amwache Mpanzu, amwache Ngariba. Yule Mpanzu anaita Ngariba.